Ya Kariakoo inaenda kuanza katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na hapa tupo ukumbi wa Tomu kwa ajili ya kuongea na baadhi ya mashabiki waliojitokeza kushuhudia mtanange huu wa dabi ya Kariakoo. Nipo na shabiki wa Yanga kindakindaki, yeye atajitambulisha ni nani na anaonaje mchezo wa leo. Karibu.
Kwa majina naitwa Daudi Laurent Kasano, ni mshabiki wa Yanga na ni mshabiki kindakindaki kabisa wa timu ya Yanga Dar es Salaam. Je, sawa, dabi ya Kariakoo imeanza kwa moja kwa moja, tunajulikana sisi ni wana Jangwani, tupo vizuri, tumejipanga katika namna moja hadi nyingine, na huu mchezo tunaelekea kushinda.
Ni kipi ambacho kinakupa jeuri kwamba unaenda kushinda mchezo huu, kwa sababu Simba wanasema hawana cha kupoteza? Labda unasemaje juu?
Kwa upande wangu mimi naona Simba wanajiamini kwa kuwa mchezaji bora wa mwezi wa tatu amechukua ni Jean Baleke. Najua Jean Baleke kwa upande wetu sisi tunamjua vizuri, maana amecheza timu moja na Fiston Kalala Mayele. Fiston Kalala Mayele aishawapa mbinu tayari za mchezo, anaelewa weka jinsi ya kukabika.
Vikosi vyote viwili umeweza kupata nafasi ya kuviona, cha Simba pamoja na cha Yanga. Kwa upande wa kikosi chako cha Yanga, ni nani anakupa jeuri ambaye
Kwa upande wangu anayenipa jeuri ni Fiston Kalala Mayele, ndo anaweza kunipa jeuri wakiwa na
Hii ni vibe kutoka uwanja, hili ni vibe kutoka katika ukumbi wa Tomu ambapo tayari Simba wanapata goli la kwanza kupitia kwa mchezaji hatari wa Simba. Hawa ni mashabiki wa Simba. Labda shabiki, karibu.
Hey.
Tayari tunaona Simba anapata bao. Labda wewe ni mshabiki wa timu gani?
Hey.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Ndio shabiki wa Simba.
Tayari mnaweka kambani goli moja. Una lipi la kuambia Yanga?
Ndio nakwambia ndio Simba dume. Lazima achomoke, lazima achomoke Yanga leo.
Labda hii inaweza nikaa ni pressure ya mchezo ndio maana amepata goli la mapema.
Yes. Pressure mchezo ashakuwa na pressure mapema. Wameongea sana ila leo tunaonyosha.
Matarajio yako mpaka dakika 90?
3-0.
Okay, shukrani.
Hatari.
Okay, nipo na mshabiki wa Simba kindakindaki katika ukumbi wa Tomu. Una lipi la kuambia mashabiki wa Yanga kwa dakika hizi chache ambazo zimechezwa?
Baba, mapema leo wanakufa 4 hapa. Wanakufa 4. Shughuli imeanza hapa. Hapa ndo shughuli imeanza. Sisi ndo Simba. Hata kutangaza mbingwa mbele yetu. Shughuli imeanza.
Lakini Yanga wanasema wao ni mabingwa.
Bingwa nani bingwa? Bingwa achukue leo kama anaweza kuchukua ubingwa hapa. Kama leo achukue bingwa achukue leo hapa.
Kwa hiyo
anaweza kuchukua bingwa achukue leo.
Mpaka dakika 90 tutarajia magoli mangapi?
Baba, leo anapigwa 4. 4 ya kufa.
Huo ni mzuka wa baadhi ya mashabiki wa Simba baada ya kupata goli la kwanza. Una lipi la kuambia mashabiki wa Yanga ambao tayari wanaonekana kutulizwa?
Mpira ni mzuri, bado muda bado sana. Najua kabisa kwamba tutapata matokeo na tutarusha goli na kupata ushindi. Yaani imani ya kushinda kwamba huu mchezo wa leo upo. Tena ni uwezo mkubwa sana wa kushinda. Tutashinda goli 2-1.
Labda hautetemeshi, inaonekana Simba anashambulia kwa nguvu zaidi.
Amna, hii ni dakika za mwanzo tu, lakini sijaona mimi kama mashambulizi ya nguvu. Ni mpira ambao umeanza kwa dakika chache kama dakika 3, dakika 4, dakika 5. Imeonekana Simba wamekuja, lakini wamepata goli ambalo ni uzembe wa mabeki wa Yanga na golikipa. Lakini hakuna kile kitu cha kusema kwamba labda Simba wanapush wanamiliki mpira, hamna. Wanapiga mpira butua butua.
Wanasema dalili ya mvua ni mawingu na nyota njema huonekana asubuhi. Haiwapi pressure ya kupigwa goli nyingi?
Sio kwa Yanga. Yaani pressure, sisi hatuna pressure. Tunachotaka na uzuri zaidi mkitu wametangulia kutufunga wao, sisi tunaamini tutarudisha na tutapata ushindi.
Matumaini yako ni yapi mpaka dakika 90?
Matumaini kwamba mimi naamini kwamba tuna matumaini ya kupata ushindi wa goli 2-1.
Ni dakika 10 tangu mchezo kuanza wa dabi ya Kariakoo kati ya Simba na Yanga, na sisi tupo ukumbi wa Tomu tunaendelea kushuhudia pambano kali kabisa ambalo kila shabiki anaonekana kuwa na mzuka na hamasa ya kutaka kupata matokeo. Sisi bado tupo na tunaenda kushuhudia mchezo huu ndani ya ukumbi wa Tomu, na baada ya dakika 45 tutarejea tena kuendelea na uchambuzi wa mchezo huu wa dabi ya Kariakoo.